Na mtazamaji wa World Trending, leo nimekuletea video fupi na baadhi ya picha za mwanadada Mange Kimambi akiwa anakwenda shopping, kufanya shopping katika maduka duka fulani hivi. Basi nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending, kabla hatujaendelea usisahau kugusa alama ya kengele ambayo imeandikwa subscribe hapo chini ili uwe mwanafamilia wetu, upate habari, taarifa na matukio yote yanayovuma huko duniani. Tunakudondoshea hapa World Trending. Naam, dunia kiganjani. Basi mwanadada Mange Kimambi bwana avunja rekodi ama awaacha watu hoi huko nchini Marekani baada ya kwenda kufanya shopping katika duka fulani kubwa sana. Mwanadada huyo alikwenda alinunua mfuko mmoja mkubwa ambao umemzidi mpaka urefu yeye mwenyewe, na hakuwaza na wala hakujali. Yeye alikuwa anapita anachukua tu vitu ambavyo anataka kuchukua anapakia mule. Yaani huo mfuko ni mfuko mmoja mkubwa sana kiukweli. Ukisema mpaka yeye umemzidi, yani still yeye anaweza akaingia mule ndani ya ule mfuko na akakaa ama akasimama, ule mfuko kamfikia usawa wa kifua. Mwanadada Mange Kimambi bwana avunje hiyo rekodi, awaacha watu hoi Marekani na watu wakabaki wanamshangaa yeye na huo mfuko wake, lakini hawazi wala hatetereki, anaendelea kumove around katika duka hilo kubwa na kuendelea kujichukua vipicha fulani vya kionyesha yuko shopping. Naam, mwanadada Mange Kimambi bwana anasema kwamba shopping yake ambayo anafanya kwa siku anatumia mpaka dola 100,000, ambayo ni kibunda kikubwa sana kibongobongo. Na ukicheki huenda ikawa ni kweli, maana hilo fuko ambalo amelibeba ni fuko kubwa sana, linaweza likaingia vitu vya hivyo dola 100,000. E bwana, mwanadada Mange Kimambi aendelea kuwashangaza watu huko nchini Marekani baada ya mfuko huo mkubwa ambao ameubebelea katika kwapa lake, amejaza vitu vingi sana na vinaonekana vizito sana, lakini yeye hawazi wala hatetereki. Anabeba begi lake, anaendelea kumove around kuchagua vitu ambavyo anataka. Basi nikukumbushe mtazamaji wa World Trending, kwa matukio zaidi na zaidi usisahau kugusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe ili uwe mwanafamilia wetu, uwe wa kwanza kupata habari, taarifa na matukio yote yanayovuma huko duniani, matukio yote yanayotrendi huko duniani. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia. Asante.